Penati ya kwanza golini yuko Youth Rostandi. Akola tena andika vibaya kidogo. Haya. Geuka jezi namba ngapi? 21. Aha. Patrick Mbowa. Patrick Mbowa jezi namba 21 wanapiga. Mbowa wanapata URA penati ya kwanza. Lazima uwe na mtu ambaye unahakikisha anaipata ili kuwapa morali wengine. Golikipa kushoto Ela. Papi pale pale. Naona magolikipa alikuwa hajamzoea anafanyaje? 1-1. Ambia ndugu yangu kapambane. 1-1 Papi Kabamba Shishimbi. Penalti inakwenda kupiga na beki, mabeki ndo ameanza. Mbowa ni wakati huyu ni wa pembeni kulia. Anaitwa Enoch Kibumba. Sasa ndo anarudi nyuma baada ya filimbi. Haya. Kibumba, penalti maridadi kabisa. Anapishana nazo tu Rostandi. Kesi ndo anakwenda kupiga penalti ile. Yeye hataki hata kuugusa mpira wenyewe. Vipi, mbona hivyo? Kesi kapata. Alienda kinyonge.
Ameenda kinyonge lakini amepiga kifundi zaidi.
Mwingine hata mkifungo anasema amia kwangu nilipata. Unajiondoa lawama. Anakwenda kupiga Shafiki Kagimu. Penalti ya tatu kwa URA. Shafiki Kagimu anaambiwa piga na yeye ndo ataanza kurudi nyuma. Au ndo staili yao. Haya. Kagimu wanapata penalti ya tatu, akitumbukiza kulia mwa golikipa. Ilikuwa na kasi ile, kuiwahi isingekuwa kitu chepesi chepesi hivi. Rafael Daudi inawezekana aliingizwa sababu hii, maana mwishoni kabisa. Daud, penalti ya dharau kweli kweli, penalti ya dharau ya hali ya juu. Ye mwenyewe anacheka kama kamfanyia mwenzake vizuri. Do. Rafa we Daudi una hatari wewe. Kuna timu sio za kufanya hivyo. Haya, 3-3. Fanya tu mazoezini. Kwenda kupiga penalti ile. Jimmy Kulaba. Penalti ya 4. Vipi? Mbona mbwembwe nyingi? Kulaba, penalti maridadi pia. Wanapata penalti ya 4 URA. Mpaka sasa tumeshuhudia mafundi wote. Zamu ya Yanga kwenda kupiga Gadiel Michael. Mwamuzi anaambia mpaka usikie filimbi, usimshtukize mwenzako. Goalkeeper Alionzi Napian, pigaji Gadiel Michael Kamagimbaga. Gadiel kule kule alipopiga Rafa. 4-4. Na makabila mwingine kutamka 4 shughuli 4. Haya, zamu ya URA kwenda kupiga penati ya 5. Brian Majwega, orthodox left footer, na kwenda kupiga penati ya 5 katika zile 5 za kuanzia. Baada ya hapo itakuwa ni 1-1. Matumaini yote ya URA yako kwake.
Naye kakaa kama alivyokaa beki tatu mwenzake. Majwega. Majwega kalipa. Kamlipa Gadiel. Zamu ya Yanga na wao. Yanga wakipata penalty hii nadhani ni historia. Tafukunywa fukunywa. Nadhani mwenzangu Zaka za kazi atapitia pitia kama Yanga walishawahi kupiga penalty 5 mfululizo bila kukosa. Sikumbuki haswa kwenye kumbukumbu zangu. Obrey Chora Chirwa ndo anakwenda kupiga penalty ya 5. Akipata sio penalty ya maamuzi, maana mtaendelea kupigiana. Akikosa ndo ilikuwa ya maamuzi, itakuwa imeamua kwamba URA ndo wamekwenda finali. Obrey Chirwa anaambiwa upige. Chirwa wanakwenda finali URA. URA wanakwenda finali kama mwaka juzi walivyoitoa Yanga, na mwaka huu tena wamerejea. Yanga wanashindwa kuvunja mwiko wao wa kupiga penati 5 na kupata zote. Watu wale finali, URA wanakwenda finali. Pia upande wa pili bila shaka kuna jumbe mbalimbali zilikuwa zimeandikwa zinasubiri tu kuwa uploaded, kupandishwa hewani. Sasa zinapanda. Wengine watasema wamepishana masaa kupanda boti, wengine watasema wamepishana siku, lakini shughuli ndo hivyo. Yanga kwa mwaka wa 3 mfululizo anaishia nusu fainali na tena kwa penati. Kwa hiyo ni hat-trick yao hiyo.
Timu ya URA katika hatua hii ya matuta inaonekana wamepewa kipaji kwa uwezo wa Rabuka, yule ambaye anazima taa kwa maji. Tumeona hapa leo kwamba mambo yamekuwa matamu kwa URA.
Munaba Alan, congratulations for your win today. I mean, what was the secret to beat Yanga again?
As in, the boys had a great focus and concentration, and besides, we slept at the same hotel, and we kept looking at our opponents. So we were having that beef within us, and they were telling us, we're going on the next ferry. We told them, you're going on the next ferry because we beat number 1, Simba, number 2, Azam, and Yanga is number 4, so we had to beat them.
You seem not to, aggressive, not to want goals. I mean, was that the game plan?
We had to really sit back and first clip our clean sheet because we know a goal is a matter of seconds. We could score any time. So we had to keep patient and wait for the goals to come. But today, we didn't happen to score in normal time. So we pushed the penalties because we have a good goalkeeper.
Now you're going for the next round and that's the final. I mean, you're going to play whoever that's going to happen and between Singida and Azam FC. What do you have to say to those opponents, no matter who is going to the final?
I believe we shall win the final because, like I've said, the second and third are playing in the other semi-final. We shall wait for them. They are still a Tanzanian team. And I believe URA is a team that can rise up to the occasion. We are the best. We've come from far and we've come to take the title.
Munaba, congratulations and all the best to the final.
Thank you and God bless you.
Thank you. Huyu alikuwa ni Munaba ambaye ni nahodha wa upande wa URA siku hii ya leo ambao wanaingia moja kwa moja kwenye fainali, lakini hivi sasa niko naye Makapu ambaye ni man of the match. Makapu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Mlionekana kufanya kila jitihada kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuweza kufunga lakini ikashindikana. Nini hasa ambacho wapinzani wenu waliwazidi kwa siku ya leo?
Mchezo kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ni mzuri sana, yani wapinzani wetu walikuwa hapo vizuri sana kwenye kudefense na sisi tumejaribu kwa attacking, lakini Mungu hajatujalia kupata matokeo katika mchezo.
Unadhani labda siri yako nini hasa ilikuwa iliyokufanya kuwa man of the match leo na kung'aa uwanjani dhidi ya URA?
Siri yangu ya kwanza leo ni kujituma uwanjani, kwanza ni kuonyesha Wazanzibari kama mimi naweza, kitu ambacho nimekidhihirisha kama mimi naweza, kwa sababu nilikuwa nataka kuonyesha Wazanzibari wenzangu kwamba naweza.
Ili niweze kuendeleza
Kupata nafasi zaidi. Sasa safari moja ikiisha, na maana safari nyingine inafuata ni VPL. Sasa mipango yenu yote mnaelekeza kule kuelekea kwenye michezo labda VPL, mmejipanga nini kutetea ubingwa?
Tumejipanga vizuri hapa, mwalimu alikuwa anaangalia tunatengeneza timu kwa ajili ya kwenda kushindana ligi kuu bara. Hapa ni moja ya mazoezi na tumejitahidi kufanya mazoezi vizuri na timu yetu mmeiona ni mzuri na tutajitahidi kufanya vizuri tukirudi bara.
Shukrani sana na hongera na kwa aliye kuelekea kwenye safari inayofuata ya VPL na kila laheri.
Haya, asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.